Kwenye mjengo umekuja na anaitwa K-Hot.
K-Hot.
Kiukweli kabisa K-Hot mimi nadhani ndio mara kwanza nimepatana, ama nimekosea?
K-Hot Kenya ni mara ya kwanza tumepatana.
Nimepatana na wewe. Kabla nipige story na K-Hot. KENRAZY si msanii ambaye ndo anaingia kwenye game, umefanya naye kazi, umefanya na vijana wengi sana ambao wamekupata kwenye game. Kwa kuwaga unalipisha ama inakuwa tu una support kazi?
Amiwaga na support. Kama unaona sasa K-Hot ilikuwa tu obviously kenye tu miwaambia ni at least vile nafika studio na kurudi mtaani, gharamia hiyo, unaona.
Aha.
So at least hiyo fuel tu ya kufika studio na kurudi. But actually mi nikisikia msanii ni mkali inakuwaga vitu mbili, either msanii ni mkali na pia story ya msanii. Unaona kama hata Kenya ilifanyaga tukafanya hivyo ndo kunaendaga na majirani, ilikuwa story yake.
Aha.
Kuna watu story zao ni yani unasikia amepitia lot mpaka unaona huyu jamaa cha tufanye tu song, unaona.
Amepiga kazi.
Alafu unapata pia ana talent, so inakuwa rahisi. So mimi sijailipisha collab yoyote yenye nimefanya na wasanii moso chipukizi, lakini
Safi K-Hot.
K-Hot.
hawa wenzangu wakinipigia hawa watoe kitu bana.
Safi. K-Hot vipi bro?
Poa sana.
Bada najua umeona hebu kwani amenisahau kwenye studio.
Cleo.
Safi, ujue legend lazima apatiwe nafasi yake. Amekwambia miaka 10 kwenye game, huyo mpatie jina lake ni legend.
Respect. Yani thank you.
Karibu sana bro. Kwa yule ambaye anakusikia kwa mara kwanza, K-Hot ni nani? Labda pia mimi nimekuona mara kwanza.
Sab.
K-Hot umekuwa kwenye muda gani kwenye game?
K-Hot sasa kwenye game nimekuwa
Songelea mic kidogo.
kwenye game K-Hot sasa hivi nimegonga 13 years.
13 years kwenye game.
13 years. Tangu nitoke nje ya shule.
Sema kwenye muziki.
Kwenye mziki nimekuwa katika mziki nimekuwa 13 years.
13 years. Bwaje hii mimi sijaigongana naye bro.
Ndio maana niko hapa saa hizi kwa sababu zenye hazingeweza kueleweka.
Umekuwa wapi?
Nimekuwa off, nimekuwa kwa game, nimekuwa tu kwa ground, nimekuwa nikitafuta support huku na huku. Nimejaribu kujitetea huku na huku, ku reach out wasanii. So if I can say all that safari imeanza na 13 years ago.
13 years ago.
Mimi
Unajua 13 years ni nyingi.
2010.
piga hesabu mwenyewe nitakwambia.
Na ukisema umekuwa una reach out kwa watu na vitu kama hivyo.
2010.
Kuna baadhi ya watu ambao labda mko mmeanza ama labda watu wameanza juzi kati na ameshakata tamaa. Wewe kitu gani unafanya wewe uendelea push tu, bado unataka kufanya huu muziki?
Secondary mimi nilitoka 2008. Ndio maana yake ndio nakwambia 13 years ago.
Kama mimi. Tumemaliza pamoja unajua 28.
Nilianza tu na muziki, yeah.
Kitu gani unafanya una stick kwenye huu muziki ambao unajaribu kutafuta watu hawapatikani, unajaribu yani kitu gani hiyo urge?
Hiyo spirit mazee ilikuwa. Nilikuwa shule mazee, mimi nilikuwa niko na wakati wa kusoma na kutengeza muziki pia. Kwa hivyo nilikuwa nasema huu muziki nikikuwa na muda, nikiwa na time, wakati mlango itafunguka na mimi nitaifungulia yote. Kwa hivyo nilikuwa nimejipanga kutoka kitambo. Nikatoka shule kama nimejipanga. Sasa vile nilitoka shule tulikuwa tunafikiria sasa ukitoka pale nje hivi ukiingia pale Nairobi jijini ndani pale utapatana na huyu na huyu na huyu, vitu wakusikize, vitu viende hivi vizuri. Mimi nikafanya hivyo hivyo, nikatoka pale kwenye nilikuwa nikakuja Nairobi.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa Mombasa mimi na pia nyumbani ni Kisii.
Mombasani. Aha.
Yeah, so kwa hivyo mimi nilikuja Nairobi nikamtafuta. Nikaanza kutafutana sasa. Nikaanza kutafuta studio. Nilishaitembea studio ya Jomino at some point. Ile spirit tu nikisema mgenge, mjipuka, watu hupatikana kwa the right places, studios.
Aha.
Kwa hivyo tukafika pale watu hukuwa busy sana, kwa hivyo tunajaribu jaribu, tukajaribu naweza sema. Lakini bado saizi ndo niko hapa mara ya kwanza.
Na bado unafanya muziki.
Na wao muziki ndo naofanya.
Tuachana na muziki, shughuli gani unafanya nyingine? Kwa sababu naamini kwa miaka 13 na kama bado hajaanza kulipa, bado haujatoboa, inamaanisha kuwa kuna vitu vingine ambavyo unafanya kuhakikisha kuwa mkate unafika kwenye meza, unajua.
Kabisa.
Aha, vitu gani vingine unafanya kando na muziki?
Mimi nimekuwa tu kwa hustle. Siwezi sema kuna kitu specific, nimekuwa kwa hustle kwa muda mwingi.
Aha.
Yeah, nimefanya vitu vingi naweza sema.
So KENRAZY imetoa naye wapi?
KENRAZY tumekutana naye kwanza, tumekutana naye physically kitu kama 2 years ago. Lakini kwenda huko nyuma tulikuwa tunapatana naye, tunaongea kwa simu, social media.
Mnaongea kwa simu. Aha.
Yeye ni mtu very welcoming, hana mtu aongei naye.
Hiyo siwezi kataa, namjua.
Kwa hivyo yeye alikuwa anaongea na mimi, lakini alichukua muda sana before sasa tuanze kuongea vizuri, tuanze kupatana sasa.
Aha.
Na tukapatana. Alikuwa ako busy sana, so wakati alikuwa busy pia mimi nilikuwa na update. So wakati niliweza kupatana na yeye Aliweza kunisikiza sasa.
Au kusikiza. Safi. Kuna time Gengetone ilikuja vizuri sana.
Sana sana.
Alafu wakati corona imeingia kikweli kabisa, hapo pia ndio ikaanza ikaisha, na nadhani semi eti imeisha, lakini yeah, na vitu kama hivyo.
Iliwapata off guard niseme. Kwa sababu unaona kama sisi naweza sema mi from experience nilikuwa nimeshaona kuna juu na kuna chini kwa hii journey ya hata usanii.
Aha.
Juu hata after Jomino kuisha watu walikuwa wanasema Rezi itakuwa noma, tukakuja na Pacho, after Pacho tukakuja na Grandpa. So mi nilikuwa najua kuna chini na kuna juu. So ukipata kama hao ndo walikuwa wamemaliza tu ma high school, wameingia wamehit, alafu wanapata do, wanalipua mashow. Au ndo hiyo mwaka kwanza nakumbuka hakuna hata mbongo ama wa nchi nyingine ama Mnigeria alikuja Kenya, ilikuwa hao ndo kusema.
Kwa ndo kusema. Yeah.
Walikuwa kuja mahali unapata crowd inakuwa na watu kata 6.
Na umekuwa busy mwanangu, unajua nimekuwa kwa Machakos, baada hapo hivyo karuka kidogo, ulikuwa wapi?
Nikaenda Nakuru.
Aha. Yaani unazipiga pia.
Lazima tupige bro.
Unajua watu wakiona, yani si hata watu wakiona, yani inamaanisha kuwa shughuli inafanyika.
Na hiyo ndo validation ya hiyo wiki, yani ikifanyika hivyo tunashukuru, yani hatuwezi choka na kazi, tunashukuru Mungu sana.
Aha. Kuna baadhi ya wasanii umesema ni miaka 15 kwenye game.
Yeah.
Kuna baadhi ya wasanii ambao umeanza nao.
Yeah.
Kuna wale ambao wanazidi kupush, wanafanya bado wako kwenye game, lakini kuna wale ambao pia hatuwasikii kabisa.
Nilikuwa na hesabu hata juzi ni watano tu
Ni watano tu ambao
ambao wanaendelea mpaka sasa hii,
mlianza ambao mmekuwa nao.
ambao walikuja. Unajua mimi ndio nilibreak ile bubble ya juu before akina Nameless, akina Jua Kali, akina nani, hakukuwa na ground ya new artist.
Aha. Aha.
So venye Tichi ilitoka hivi ndio hiyo mwaka next ndo Mejja, Octo, Kali, Kaka, most of them walitokea 2008.
Aha. Jipuka. Umesema watano, hebu nipatie. Umesema Mejja, Kali, Octopizzo.
Ndio hao nakutajia Kali, Octopizzo, King Kaka,
Aha.
nani mwingine,
Nipe.
Avril bado yuko si ndio?
Avril. Sawa. Hao ni baadhi ya wasanii ambao yani wame maintain kwenye game. Na wewe pia ni mmoja wao ambao wame maintain kwenye game.
Yes. Yeah.
Siri ni gani?
Naweza sema ukiangalia watu wote hata nimetaja, they are always themselves, yani kila saa wanarudi, ni kama akinyamaza kuna style fulani ya mziki inapotea na yeye.
Aha.
Hao wenye tu nimekutajia wote. Ukiangalia mtu kama Mejja, he has always been him, yani hata kukuwa na trend gani ataingia na rap venye tu hiyo rap na hiyo style yake na hiyo, unaona, iwe Octo ni ule ule, iwe Kali ni ule ule.
Na watu wanapenda. Yeah.
So I think kuna hiyo kitu ya just being yourself and not waving. Ukisikia kuna vibe fulani ati wewe pia umeruka nayo. Sasa tunaweza tumia hizo beat, unaona sasa kama amapiano nilifanya moja kwa album yangu, chukua hiyo beat sawa, lakini rap kama wewe yani.
Unabaki wewe. Aha. Aha.
Hapo ndo watu hukosea, watu kama wana change even who they are, wanajaribu kuimba kama mtu mwingine. So unapata style hiyo wewe itaenda, inaweza enda na wewe, unaona. So si ukuwa tu sisi mazee. No wonder unapata kuna mtu akisikia ngoma yangu anasema huu ndo ule Rezi mazee.
Aha.
Yeah.
Juzi nilikuwa nasikia interview fulani ya msanii ambaye ni Christoph. Acha ninamtaja kwa sababu ni mwanangu pia, hata pia niongea naye nadhani nitakuwa naye kwenye studio.
Aha.
Na kwa anasema kuwa alikuwa anajua na Mungai Eve.
Aha.
Credits zake hiyo. Na kwa anasema kuwa wasanii wa Kenya hawapendani. Unapata yani watu hawapendani. Wewe unaongeleaje hilo swala?
Nasema to some extent anasema ukweli juu unaona kama mimi, wewe unaonaga page yangu mu post, mi nikionanga ngoma kali mi upost, hata nikiona ndio wana record kwa studio na inibambe, hata before itoke nita post.
Yeah.
So mi uonaga ni poa kushare kazi ya msanii mwenzako cause inasaidia kuinua industry pia. But sasa mimi mpaka kuna mafans walisema Rezi pia wewe wakupostiange bana. Mimi sasa hakuna mtu upost mpaka nashindwa kwani hasa wananigwaya nini, unajua? Juu mu believe nikipost hata kama wewe ni mkali, wewe ni mkali tu kivya, hiyo ni lane yako. Haiwezi ni haribia unga yangu ama nini, unaona?
Yeah.
But mimi sincerely mimi ni one of the people mwenye hakuna mi upostiwa na mapresenter, ma DJ, hao ndo watu wangu.
Misha posta.
Wasanii naweza kuambia pengine so soon.
Habari ya nyumbani unajua. Tuongelea pia kuna story ya watu kubaniana kwenye views. Unapata umeposti ngoma, oh, leo YouTube inachezea kwenye 100,000 kidogo, kesho unapata imeshuka kwenye 70K na vitu kama hivyo. Hii ikoje?
Hiyo ndo kitu sijaielewa. Unajua kuna point fulani nilikuwa nafikiria, kuna time ilifanyikiaga wasanii, sijui ilikuwa ni nani ule, nikadhani maybe ni ile time watu walikuwa na buy views. Nikadhani huyo msee amebuy, zimeenda, unajua. But ikakuja ikatufanyikia sisi. Kuna ngoma tulitoa nitoroka, ama kuna ngoma tulitoa tumefanya na visita. Ilikuwa inafanya hiyo kitu, unaamka asubuhi unapata views zimeenda, unaamka unaona, alafu kuna siku tu inaamua kusonga na moja. Unashindwa kusonga na one view.
Yaani kwa mwezi mmoja haisongi.
Unaona? Hata example poa ni ile ngoma tulifanya na Kali, ile Papa Wemba.
Yeah.
Hiyo ngoma ilifika 1.2 million within a week, I think. Then after hapo ilikaa hiyo 1.24 mpaka leo, yani imekuja kusonga sijui juzi tena. So inamaanisha sija crack sana kujua ni nini ina happen, but most probably kuna personalities maybe wako hiyo level ya kujua kucontrol hizi vitu. Kwa sababu unaona mtu kama mimi YouTube yangu najimonetizia. Na mimi hata mwambie wasanii freely unaweza jimonetizia, si lazima uweke third party ama nini ati mtu anakufanyia. So maybe kuna watu wako kwa hizo biashara hawataki wasanii wanakufrustrate mpaka uende ufanye nao, unaona.
Na mimi kuna watu wengi pia hawajui jinsi ya kumonetize hizo YouTube zao, vitu kama hivyo. Before tuongee na K-Hot ambaye uko naye kwenye mjengo. Ile Papa Wemba. Ile mko na split sheet ama ile tu mlifanya tu kishikaji wewe na Khaligraph Jones, kwa sababu pale mko wasanii wengi, wewe kuna yani kuna wasanii wakali wakali wote pale.
Fokali ilikuwa ile, unajua ile level alikuwa pia kwa game at your point, alipigia wase walimuinspire yeye. Akipigia Chiwawa, akipigia mimi. Unajua nilikuja kunotice, unajua Kali amefanya so much mpaka watu wajui breakthrough yake ilikuwa tu juzi juzi, unajua. Yani amefanya so much for the game mpaka unaweza dhani ni mtu juu hiyo time yote alikuwa tu hizo mawapi but yake imelipuka hii time ya Yego.
Amefanya vitu vingi. Amekuwa kwenye game kitambo lakini
Kaa tushatoa hata hivyo ndo kunaenda. Niyo juzi juzi tu. So unaona, so akiniambia hata mimi ati mazee mi ni one of the people alikuwa anasikia, yani anapenda kazi yangu. Hata yo share, by the way, huyo ndo mtu, by the way, let me, yo share mpaka hata freestyle zangu, yeah.
Kwa sababu namuona pia hata comments kwenye, unajua mimi nakufuatilia pale kwenye mtandao sana, na mmoja wa watu ambao naona na comment ni Khaligraph Jones.
Khaligraph,
Naona pale ameweka zile fire. Yani huwa ana comment sana.
So yeye ilikuwa tu hiyo ushikaji kamini mazee tufanye hii project. Alafu ukiangalia ile situation alikuwa kwa game, hata ako sahi bado being at the top, si watu wengi huchukua. Uko hapo juu alafu unaleta visita KENRAZY wanyama kwa unaweka kwa, unajua, na alituita Silas ati mambo yetu ilikuwa inaenda poa. So me to him that was a sign of peer respect, na nilimheshimu sana for hiyo. Juu watu wengi hawatakagi kupull wasee wale anajua pia ni wakali. Juu hiyo list hao watu waliweka wote kwa hiyo song ni watu wa noma, unaona. At least alitutreat na heshima poa, akashughulika vile kila mtu alifika. Hata ulikuwa ukitaka kuvaa kama hatungekuwa na, alikuwa ameleta stylist, hanga imeenda mpaka huko mwisho.
Wewe chukua kile unataka kuvaa.
Chukua kenye unachukua mpaka machain.
Piga.
So that's the level of, yeah, nilimheshimu tu sana for that.
Safi sana. K-Hot.
Yes.
Tuko naye KENRAZY, umemsikia alivyomwagia sifa Khaligraph Jones.
Kabisa.
Kwa upande wako wewe kufanya kazi na yeye, imekuwaje upande wako? Kwanza unajua mimi ananipigia simu kweli kabisa, sema hewani, ilikuwa ni KENRAZY ananiambia mwanangu, niko na kazi na niko na dogo ambaye nifanya naye, nitakuja naye studio. Wewe ulimlipa KENRAZY chochote?
KENRAZY nimemappreciate kwa njia yoyote ile yenye inahitajika.
Ya kipesa?
Tunafaa kumove kuja kwa studio, so juu KENRAZY amekwambia anakuja kuintroduce dogo fulani K-Hot. Lazima ni make sure KENRAZY amefika hapa.
Amefika ya tu.
So KENRAZY ni supportive na lazima pia uangalie vitu zingine kwa sababu anahitaji ku create time for you.
Wewe kufanya kazi na KENRAZY inamaanisha nini kwako?
Inamaanisha ni very big start, a good start. Mi ni K-Hot, mtu mwenye anaweza imba vizuri sana, utadhani ni mbongo. Na mi ni rapper mkali sana ambaye ako inspired na watu kama KENRAZY sasa. Ya watu.
So sasa mmeshare kazi pamoja. Baada ya hii kitu gani kinafuata kingine?
Bado KENRAZY tuko naye bumper to bumper.
No.
Simwachili.
Oh, mwachili.
Simwachili, kwa hivyo hiyo ngojea.
Sako kwa bako.
Atakupigia tena.
Sita wewe. Nasema atanipigia tena.
Ukiingia kwa club hivi, huo jamaa upenda tu kukatisha watu maji.
Yaani unaingia unasikia mpatie ule mbili.
Mpatie ule, mpatie ule mbili, mpatie ule ile meza, wapatie tatu. Huyo sasa atakuwa anaitwa Yohana.
Wapewe.
Mkiona mtu kama huyo, huyo ni Yohana.
Hakika.
So yeye anabatiza watu na maji.
Idea imetoka wapi?
Si Yohana alikuwa anabatiza watu na maji?
Kwa sababu kikweli KENRAZY, unajua wewe jirani yangu, lakini mimi kupata nayo kwenye klabu sijipata naye sehemu yote ile. Mimi mara nyingi napata naye kikazi tu, labda twende kikazi na baada hapo hata nakwambia tulie kidogo hapa nje, unaambia mimi naenda mtaa.
Yes. Mazee.
So Yohana ulipata naye wapi? Ama ndio Yohana?
Sasa
Unajua pia wewe ndio unajiongelea mwenyewe.
hiyo idea ilitoka kwa hizi mabash tu mi attend, saa ingine naona madem ni wapole, saa ile ndo bash watu wameingia, unaona mtu amekaa na simu, watu ni wapole. So ukisikia hiyo chorus nasema wanakuanga tu hivyo wapole until wabatize na maji, wakishapiga totu mbili wako juu ya meza. So nikaona lazima kuna huu mtu ubatiza madem na maji, alafu wana switch wanakuwa watu wengine. So ndo Yohana sasa.
Hii story. Hii story baada ya tuongee. Tunatoka pamoja, sio Yohana? Yohana tunatoka pamoja, msemaji.
Au sio? Au sio?
Safi sana. Bado tuko naye KENRAZY ndani ya mjengo, umesikia? Hii ndo kazi mpya ni gani ambayo mko nayo wewe na K-Hot?
Kazi mpya ni Yohana.
Yohana?
Actually tunaweza fichua tu siri hapa kwa sababu Radio Maisha mazee ndio hata mahali tumekuja kufanya hii exclusive.
True.
Actually tukipata na studio siku tulifanya nyimbo mbili na zote tumezishutia video.
Aha.
Kabisa.
So Yohana tuliona ndo ianze kwa sababu ukiangalia nimedominate sana kwa chorus na niko pia verse. So ni kama namuintroduce, then the second song amedo so much, ame take over. So hiyo pia itakam hii month tu bado mahali haija mwisho.
Kwa hivyo Yohana ni yako kama ni yake?
Yohana ni ngoma zote mbili ni zake, but tulikuwa tuna structure ile design ya kwanza ikae ni sort of KENRAZY ana muintroduce kwa the public, alafu ya pili sasa atadu so much. Ukiangalia kwa Yohana mimi ndo nimeweka chorus na bado mimi niko kwa verse, so mtu anaweza fikiria maybe ni ngoma yangu nini, but ndio maana hata iko kwa channel yake, so kila mtu anasikiza. Video imeshatoka, imetoka tu leo, unaweza ingia kwa channel yake ni K-Hot Kenya, ama hata usearch tu Yohana KENRAZY K-Hot itatokea, alafu ingie subscribe ucheki video. But pia ngoma itacheza hapa leo exclusive, au sio?
K-Hot amesema hakuachi, unajua. Amesema KENRAZY mpaka baadaye sana.
Bado KENRAZY bado. Tuna vibe, tuna vibe.
Hata makubaliano ama yeye mwenyewe pia ndo ameamua kukwamilia tu.
Mimi nasema napenda tu bidii yake mazee, napenda bidii yake.
Oh.
So as much as mali tutaenda, unajua blanda tulikuwa tunafanya kitambo, tulikuwa tunafanya ngoma na wasanii alafu tunawaacha mazee.
Yep.
Unajua umeweka mtu kwa ngoma kubwa alafu unamwacha kama ako huko juu, hata ajui afanye nini.
Ako hai, sasa next ni nini?
Nika upeleke mtoi kwa mountain alafu umhepe yani. So sipo, so sasa mimi naona hii moment tunafanya naye kuja interview ndo the most important part.
Yeah.
Hata kwa wasanii wenye wanapatia na makolabo huko nje, ni poa kuona huo msanii pia saa ya kusukuma nyimbo, kwa sababu that was one of the reasons alikuhitaji wewe. So sasa hata kama itapata views ngapi ama itafanya nini, lakini amekuja Radio Maisha, ataenda area zingine pia kadhaa, maybe ndo itakuwa mara ya kwanza. So at least namwacha na kitu hakuwa amefanya. So hiyo inakuwa umemuelevate mahali kiasi fulani.
Anasema mziki mpaka baadaye sana.
Na ujue mimi bado ndio a big example ya wasanii wajue mziki pia inalipa ama inaweza kulisha. Juu hiyo miaka yote nimekuwa kwa game, sijai attempt kufanya kazi nyingine yoyote hata moja.
Na jamani,
In fact this year ndo tunafikiria kufungua fungua vitu manze, but nimeishi na mziki hizo miaka zote mwanzo mwisho bro.
mwanzo mwisho, na seti uko peke yako, kuna familia nini na vitu vinasonga.
Wana familia
Na pia tuongelee vile vile, KENRAZY ni mmoja watu wasomi unajua.
Sina watu wa ma bro.
Ndio kikweli kabisa. Unajua bado usiangalie hivyo kikweli. Usema huko na
B plane.
B plan yako. Tunaongea naye hapa hivi, ujue ni mtu wa upiga A yako fresh. Na kama
Both primary na high school. Primary nilikuwa mpaka kwa gazeti bro.
Oh.
Nilipata 416.
416 hiyo time ilikuwa ni out of 500.
500, yeah.
Na ukaenda wapi sasa?
Si nikaenda St Mary's Yala. Sasa zile vitu za kuchagua shule zile, mimi nilichagua tu vitu zangu. Jo, niliandika hapo ma alliance nikajimix. So hawataki watu wasijui, ilikuwa noma. Alafu hiyo time yetu watu wengi walipass. So nilianguka, nilikuwa juu ya hiyo but still nilienda hiyo chuo, nilienda ilikuwa poa. Ilikuwa na Leeds. Unajua St Mary's Yala ilikuwa famous sana for rugby.
Na yeah.
Kusoma ndo tulichangamka baadaye cause kulikuwa na principal alikama alituswitchia everything na tukamaliza fiti.
Wasema pia Seko pia ulipiga pia A.
Yeah, mi ni ule msee bro.
Hiyo time
Na I think hiyo ndo reason naandika ngoma venye naandika.
yani
Hiyo unasikia kuna
akili mingi. Lakini hiyo time unajua ukiwa chopi unajua ndoto huwaga ni mingi sana. Mtu anataka kufanya akwe daktari, akwe yani kuna vitu vikubwa vikubwa, pilot na vitu kama hivyo. Hiyo time ulikuwa unataka kuwa nini?
Mi hiyo time nilikuwa nataka tu kuwa pilot juu budangu alikuwa na work hapa KCA, hapa JKIA hapa. Sasa hiyo ndo tulikuwa tunajua, but nilitoa ngoma sa ile nangoja results ndo nirecord Tichi. Tichi ili hit within a month, ilikuwa the biggest song in sijui Africa.
Kabla results zitoke.
Stories ka change bro. Hata kampo si ndio sasa hatukuwa na relationship poa na budangu for almost 2 years juu ya hiyo, kwa sababu wanaona mazee nimemaliza chuo na nimegrow ya jeri mali ni ngumu na nimemaliza na nimepass, alafu unaniambia usanii ndo nini, unaelewa?
Ushaongelea hilo ya. Na usanii pia haulipi vile unajua.
So sasa hii ndo nikakuja kuelewa. Siku hizi kuna vitu alikuwa ananiambia zingenisaidia sana kama ningemsikiza, but hiyo time nilikuwa naona nikaa yeye ni mtiaji, sijui uko unanielewa. Elder person akikuambia juu ameshaona maisha, wewe unaona nikaa yeye ndo hakuelewi.
Au buda. Ni kazia.
But sasa hivi venye nimekaa nikakuwa hivyo na father na understand sana vitu mob alikuwa ananiambia na zingenisaidia kiukweli. Yaani yeye ndo alikuwa best yangu sawa ukweli. Yeye ndo mtu ningesikiza
Sasa hizi mko vizuri na buda.
Yeah, kabisa.
Unajutia hii njia ulichukua, hii path ulichukua ya music?
Asijutii, najutia tu kutoweza kuwa na in communication sana na yeye, kwa sababu yeye ndo angeniambia, "Hey bro, unaweza buy basi ma huyo iko na do hiyo nini." Saa jumisho yangu ya kwanza nilipoga 80K, unaona? So nikiwa na ngoma moja, Meru ilikuwa mbuda fulani ako na shamba ya veve bro, alinipiga do mpaka nilikuwa nasikia kuhepa kabla niambie nimekosea kidogo.
Ya kwanza hiyo. Tichi.
Nipiga 80,000. So as in mbuyu angeona hiyo do ina come, yeye ndo the best person angeni advice, buy land, buy nini.
Fans wako labda wafuatilie wapi?
Mi naweza ambia tu mafans waende YouTube. For now kuna hiyo ngoma mpya inaitwa Yohana, video iko kwa channel ya K-Hot Kenya. Endeni kwa YouTube yangu pia ni KENRAZY Videos, msubscribe. Hizo za Insta mazee hazijalishi sana. Endeni hapa mahali kuna pesa, endeni hapa YouTube hapa.
Uone kuna lipa huko. Wasema huko ndo huko.
Instagram though ni KENRAZY Jipuka, lakini maswala ni ya YouTube hapa.
Yeah. Watu wa YouTube wa subscribe pale.
Enda ngoja YouTube, Insta wakianza kufanya mambo tutawaambia. Lakini so far naweza taka tu ingie kwa YouTube. Juu niko na channel mpya jo. Nahitaji wote manze, kama unasikiza ingia tu hapo sasa subscribe. Nashukuru sana sana, that will mean everything yani.
K-Hot, unaambiaje wananchi wanakusikia sasa hivi, mafans wako wanakusikia pia, unaambiaje?
Yes sir. Mafans wangu mazee, K-Hot anakuja, K-Hot abanduki, K-Hot ameingia sasa atoki mazee. Follow K-Hot, K-Hot Kenya YouTube, K-Hot Kenya all social media platforms, K-Hot Kenya, and I repeat K-Hot Kenya. Mkisubscribe, mkilike, mkishare.
Hivi K-Hot inamaanishaje?
Chris, mi naitwa Chris. So Chris na hot is my game mazee. Sikiza game yangu ni hot.
Oh.
Kwa hivyo tembea pale YouTube uone vitu hot pale.
Safi.
Haya.
Vitu moto moto.
Vitu moto moto.
Yaani kwa ufupi, nikitafsiri tu ni vitu modo modo.
Vitu moto.
Safi sana. Bwana ndio hivyo. Shukrani sana jamaa kwa kuja. Kila la heri.